Karibu mwaka mmoja uliopita nilikuwa nakuita kwenye kipindi hiki cha Ukumbi wa Siasa na ulikuwa mtetezi mkuu wa serikali. Malala Cleophas.
Yes.
Hii leo ni kipi ambacho kilibadilika na utawala wa Rais William Ruto unaweza kuueleza kwa namna gani?
Nilidanganywa. Mimi ni kama Mkenya wengine, Wakenya wengine ambao walidanganywa. Pia mimi nilikuwa mmoja wale wa kudanganywa. Sababu nilidhania hii ni serikali ambayo inaenda kukomboa.
Ulifahamu kwamba umedanganywa baada ya kuondoka?
Nilifahamu si baada ya kuondoka. Nilifahamu kwamba nimedanganywa wakati ule ambao sisi tulikuwa na kitu inaitwa manifesto.
Yes.
Manifesto yetu ile ya UDA na Kenya Kwanza, mimi ndio nilikuwa custodian kama Secretary General wa chama tawala. Wakati nilikuwa Secretary General, nilivunja hiyo manifesto, tukapata kwamba tulikuwa na 172 promises during campaign. Na wakati tulianza kutrack kwamba hizi promises zifanywe, nikagundua serikali sasa haina interest na wananchi. They are not implementing the 172 promises. Wanadanganya wananchi. So mimi kidogo nikiuliza hayo maswali katika cabinet, wanaanza kuona kama mimi ni adui yao. Wakati wa finance bill, Rigathi Gachagua na mimi tuli advise president, tukamwambia rais, tunaona hii kitu ya hawa vijana na kuongeza taxes itakuja kuchoma Kenya, wachana nayo. Ali insist. Wakati lilipuka akatuwekea mzigo kwamba sisi ndio tumesponsor wale Gen Zs, ila hali sisi tulikuwa tunamuona. So yeye hakuwa mtu wa kusikiza. Akiadvisiwa, ukimuadvise anaona wewe ni adui. In fact, William Ruto yeye anakuadvise vile ya kumuadvise. You cannot advise him directly. So sisi tunasema kwamba tukafika mahali tukaona kwamba tunadanganyana na hatuwezi, hatuna sasa the common goal ile ambayo tulikuwa tunatafuta pamoja. That is when wakatutoa na tangu nitolewe nikasema sawa, mimi nitarudi nyuma. Nitarudi nyuma nihakikishe kwamba tumekomboa nchi yetu, tumesema ukweli.
Unasema siku hii ya leo kitu ambacho kikubwa ambacho